Nashukuru sana idara ya mahakama. Leo tumepata uamuzi mzuri sana, uamuzi ambao utabadilisha mambo huku Matasia, Lower Matasia sublocation, hapo Olkeri Ward na haswa Kajiado North constituency na hata Kajiado County. Siku ya leo tumepata maamuzi ama uamuzi kutoka koti ya Employment and Labor Relations Court. Jaji my Lord Justice Byram Ongaya ameweza kuamua na akasema ya kwamba kuandikwa kwa kazi kwa mwanadada Sanaipei Kipaa kama ule mdogo ama msaidizi wa chief wa hapa Matasia sublocation, Lower Matasia sublocation, ilifanywa kiharamu, imekiuka katiba yetu, imekiuka sheria zote, kwa sababu kuandikwa kwake kazi pia kulikiuka ile advertisement ambayo ilikuwa imefanywa na hawa DCC. Kwa kweli huyu mwanadada Sanaipei Kipaa si mkazi wa Matasia, si mkazi wa Lower Matasia pande hii ya Olkeri, na yule ambaye alikuwa anafaa kuandikwa kisheria kama assistant chief wa Matasia sublocation ni yule ambaye ni resident wa hiyo area. Huyu ni resident wa Lekuruki. Lekuruki ambaye ni part ingine ya Olkeri Ward, ni ile ya Upper Matasia. Lakini kwa sababu kulikuwa na ile tuseme siasa ambayo ilitumika ili yeye kupata ile kibarua ama ile kazi, basi mahakama iliweza kujua ukweli wa mambo na ikaamuru kwa kauli moja ya kwamba atoke kazini, wacha mtu mwingine ambaye ni mkazi wa Lower Matasia sublocation apewe ile nafasi aweze kufanya kazi.
What Shadrack has done, Wakili Shadrack, and what the courts have done ni kurudisha msingi wa sheria mtaani. That now we are happy, the Kenyan people, we now know courts are with us. Kwa ajili hii ilikuwa kesi inakaa vibaya sana. When we took the petition huko kwa Madio and the DC, watu walipuuzwa. We gave them time, tukarudi, tunangojea watuite, they told us watatuita, they never called us.
Kuna furaha kubwa sana kwa sababu kuna hii issue ya chief ambaye ni assistant chief ambaye ni Sanaipei Kipaa, ametoka area ya Lekuruki location. Tukiangalia area ya Lekuruki location na Lower Matasia ako karibu na Ngong. Sasa hata tulikuwa tumeshindwa, kwani sisi tunaelekea wapi? Sisi wamama wa Lower Matasia sublocation, kwani hatujazaa watoto, hatujasomesha? Lakini siku ya leo tuko na furaha kwa sababu wakili wetu alisimama na sisi.
Hatutalala. Sasa hii ni vuguvugu, tutalizindua sasa na tutachana mbuga kwa hizo ofisi zote. Shauri kuna mambo imetendeka na imekuwa ikitendeka, wanasiasa wanawekelea mikono ambao wakisema ati wanapitisha watu ambao hakuna hawafuati sheria, hakuna sheria inafuatwa hapo. Alafu wanasema wenyeji wazaliwa. Mtu kama mimi nimekuja hapa kutoka na 89, si mimi ni mmoja hata wazaliwa hapa. Mbona kazi ikitokea kama hiyo anasema wenyeji wazaliwa? Tutaanza vuguvugu na tumeanza leo. Walitupuuza. Na niseme hata wale wote walifanya vetting ya hii kazi, wale watu walifanya uchunguzi, ndio ifike mahali imefika hapa. Hatungekuwa tumefika kotini. Unaona, mambo kama hii inafanywa na watu na ni wasomi wanafanya mambo kama hii. Tutachunguza hao watu, hata tutaweka kesi kotini kuhusu hao watu. Shauri wanakaa huko pasipo haki. Shauri ukifanya kwa kazi kwa ofisi ya umma lazima utende haki.
Kama ni kazi inapeanwa, serikali inapeana, ningesema kwamba mtu kila jambo litendeke kwa haki. Wanjiku akipewa haki ako sawa sawa kabisa. So kwa leo tunashukuru sana wakili wetu kwa sababu ametuonyesha kuna njia, hata kama njia ikifungikana pande hii, kuna njia upande mwingine.